Ndugu wanahabari, taarifa hii ambayo nawapa sasa hivi ni taarifa ya mafanikio ambayo imepatikana kutokana na umahiri wa vikosi vyetu vya Jeshi la Polisi pamoja na TANAPA hifadhi ya Gombe kwa kushirikiana pamoja, kwamba tarehe 28 mwezi wa 9 2021 majira saa 11 alfajiri, Jeshi la Polisi wilayani Kasulu kwa kushirikiana na kikosi cha intelijensia cha TANAPA hifadhi ya Gombe, wakiwa katika doria za kawaida waliweza kubaini kwamba katika eneo moja linalojulikana kama kwa Michael, ambapo ni kata ya Nyakitonto, tarafa ya Buhoro, wilaya Kasulu, mkoa wa Kigoma, kwamba maeneo yale kulikuwa na wahalifu ambao walikuwa wametega magogo kwa lengo la kupora wananchi na wafanyabiashara wanaotokea maeneo ya Kagera Nkanda. Basi katika ufuatiliaji ule, wahalifu wale waliweza kubaini kwamba walikuwa wakifuatiliwa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kama nilivyotaja awali. Kwa hiyo walianza kujihami kwa kurusha risasi, lakini kwa umahiri mkubwa askari wetu wa TANAPA pamoja na polisi ambao tulikuwa tunafanya operation ya pamoja waliweza kujeruhi watu watatu ambao mpaka sasa hatujafahamu majina yao, na waliojeruhi kwa risasi sehemu mbalimbali za miili. Lakini kwa bahati mbaya sana, wakati wanapelekwa hospitali ya wilaya Kasulu kwa matibabu, watu wale wote watatu wa kiume wenye umri kati ya miaka 35 na 40 waliweza kufariki dunia. Ndugu wanahabari, baada ya kuwa askari wetu wamepambana na watu hao, walijaribu kupitia eneo la tukio ambapo walifanikiwa kukamata au kukuta bunduki aina ya AK47 yenye namba za TZ 0631 1996 BIP NB TZ 0631 na magazini moja iliyokuwa na risasi 24 na mapanga. Lakini pia askari wetu waliweza kubainisha kwamba si hao watu watatu tu waliokuwa eneo la tukio, bali lilikuwa ni genge la watu wasiopungua sita, ambapo watatu waliweza kupigwa risasi, lakini watatu walifanikiwa kutoroka kutoka maeneo yale. Ndugu wanahabari, nitoe wito tu kwa jamii ya Wanakigoma, jukumu la kulinda usalama wa mkoa wetu ni letu sote, na sio kwa jeshi na sio kwa vyombo vya ulinzi na usalama pekee. Hivyo tunawaomba wazidi kutupa taarifa zenye mafanikio kama hizi, iwe ni kwa jeshi la polisi au kwa jeshi la wahifadhi wa wanyama kwa maana ya TANAPA, ili tuweze kuwa na mafanikio, kwa sababu silaha kama hizi zinapokuwa zimeingia zinaleta madhara kwa wananchi wetu, hali inayopelekea shughuli za maendeleo kukwama. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wazidi kutupa ushirikiano kama huu ulioleta mafanikio. Lakini pia niwapongeze wananchi kwa ushirikiano mkubwa ambao umewezesha kukamata silaha hii ambayo kama ingeendelea kuwa hapo mtaani basi ingekuwa na madhara makubwa. Asanteni.
Mkuu, umesema kuna watu kadhaa ambao wamekimbia katika tukio hilo, hamjafanikiwa kuwapata. Pengine juhudi za kuwatafuta zikoje?
Mpaka sasa operesheni zetu zinaendelea, ziko kwenye mapori yale kuweza kubaini kama walijeruhiwa na wao kwa risasi au wameuawa au namna gani, lakini askari wetu wa National Park pamoja na polisi wako kwenye yale mapori ya Kagera Nkanda.
Pengine mnadhani watu hawa ni Watanzania au ni watu kutoka ng'ambo?
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba ni watu gani, kwa sababu silaha ni ya kwetu, ni ya Tanzania. Kwa hiyo inawezekana ni Watanzania wanaoshirikiana na watu wengine kutoka mataifa mengine, lakini kwa hili la leo silaha ni ya Tanzania kutokana na usajili uliopo.
Mkuu, labda katika hili pengine mkoa wa Kigoma ni miongoni mwa mikoa ambayo iko mpakani mwa nchi jirani. Mnaimarishaje ulinzi wa mpakani kuhakikisha matukio kama haya na mengine pengine yanadhibitiwa?
Ulinzi wa mpaka ni salama kwa vyombo vyote, kila chombo chenye kuwajibika kinawajibika kwa sehemu yake.
Lakini yanapokuwa yamejitokeza matukio madogo madogo, kwa mfano ya ujambazi, ndio maana tuna pamoja na doria tunazozifanya na misako tunayofanya, ndio maana tunawaomba wananchi wazidi kutupa taarifa zenye kuleta mafanikio makubwa kama hili la leo. Ndugu mwandishi, mpaka sasa lile eneo tumeliangalia kwa jicho la pekee, ndio maana tuna mafanikio. Lakini eneo la Kagera Nkanda lina watu wengi na pia wahamiaji haramu wapo. Kwa hiyo operation zetu ni endelevu. Kama kuna watu wako maeneo yale kwa nia ya kutenda uhalifu, siku zao zinahesabika, na wahakikishia tu kwamba sisi kama jeshi la polisi au vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunavyoshirikiana pamoja, hatutakubaliana na hilo. Hakika tutawamaliza waende wakafanya kazi nyingine.